وآله وصحبه. معاشر المسلمين، نواصل فيما توقفنا عليه، واليوم إن شاء الله سنأخذ دعاء الأنبياء والصالحين بالذرية. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia sala na salamu kipenzi cha umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la Tarbiyatul Aulad fi Dawil Kitabi wa Sunna, na leo biidhnillahi alkarim tutaanza sehemu tuliyosimama siku ya jana, dua za manabii na wema waliotangulia kuomba kizazi. Tunaweza tukajiuliza, limadha al-anbiya'u kanu yad'una Allah bilwalad salih, limadha laysa bi ayi walad? Kwa nini manabii na wema waliotangulia walimuomba Allah subhana, walikuwa wakimuomba Allah kizazi chema, au wakimuomba Allah mtoto mwema na si mtoto yoyote? Katika kujibu swali hili tutapata faida nyingi, na ndipo tutajua faida ya mtoto mwema na tutaona hasara ya mtoto asiyekuwa mwema. Al-anbiya, manabii na wema waliotangulia, wote hawa nafsi zao zilikuwa zina shauku na kupata kizazi, kupata watoto, lakini hawakukata tamaa, waliendelea kumwomba Allah subhana mpaka pale ambapo Allah alipowapatia na kuwaruzuku na kuwatunuku watoto. Duaul anbiyai, anasema mtunzi hafidhahullahu ta'ala, duaul anbiyai, dua za manabii. Manabii ni wengi, lakini mtunzi akatosheka na kutaja baadhi katika hao manabii, akatufahamisha duau Zakaria, dua ya Nabii Zakaria.
Kadhalika katika hii dua ya Nabii Zakaria akaifupisha, hajaleta kwa ukamilifu wake kama vile Allah Subhana alivyotaja katika kitabu chake. Akasema Allah Subhana, hunalika daa Zakaria rabbahu, hapo ndipo Zakaria akamuomba Mola wake. Qala, akasema hali ya kumuomba Mola wake, akamuomba Mola wake, Rabbi habli, ewe Mola wangu, na kuomba unipe mimi, min ladunka, kutoka kwako wewe, dhurriyatan, watoto, kizazi. Aliishia hapo? La, tayyibatan, chema, watoto wema, kizazi chema. Innaka samiu duai, hakika wewe Allah ni msikizi wa maombi ya waja, au samiu duai ni mwenye kujibu maombi ya waja. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba tumuombe yeye atatujibu. Tunaelekezwa na sheria ya Uislamu ya kwamba dua ni katika ibada, na ikiwa ni katika ibada haifai kuelekezwa kwa yeyote katika viumbe wake. Si kuomba makaburi haifai, sio kuomba wafu, sio kuomba vinyamkera, sio kuwaomba masharifu, wala si kuomba miti, mawe na sehemu yoyote na kitu chochote kinachoombwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huo ni ushirikina. Lakini kadhalika ikiwa mtu hajaruzukiwa kupata mtoto, haifai kwa mtu huyo kwenda kuomba mashetani au kwenda kwa waganga au kwenda kwa wapiga ramli, almuradi tu apate mtoto. Hili suala ni suala ambalo sheria imelikataza. Angalia Nabii Zakaria namna gani alivyokuwa akielekea na kuelekeza maombi yake kwa Allah tabaraka wa taala. Hajaenda kwa waganga, na waganga walikuwepo, si kwamba walikuwa hawapo wakati huo. Watu wema walikuwepo, sio kwamba walikuwa hawapo. Hajaenda kuwaomba. Kadhalika na makaburi yalikuwepo, hajaenda kuomba makaburi ya watu wema wala masharifu. Anamwelekea Allah kwa kumuomba maombi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye samiu dua, ndiye anayesikiza dua na maombi ya waja, anayajibu. Ikafikia hatua akahisi kama vile amekaa muda mrefu mpaka anafikia utu uzima hajapata mtoto. Hajakata tamaa, akaendelea kumwomba Allah tabaraka wa taala. Kadhalika wewe ambaye bado haujaruzukiwa kupata mtoto, usikate tamaa, muombe Allah subhana. Kadhalika ukifanya sababu na kufuata maelekezo na ushauri wa madaktari.
Mtunzi amenukuu moja katika maombi ya manabii, lakini kadhalika anakuja kueleza moja katika maombi ya waja wema, wema waliotangulia. Anasema wa min du'a salihin, na miongoni mwa maombi ya wema waliotangulia. Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, walladhina yaqulun, na wale ambao wanaosema kwa kumuomba Allah, Rabbana, ewe Mola wetu, hab lana, tutunukie sisi, tupe sisi, min azwajina, kutoka miongoni au katika wake zetu, miongoni mwa wake zetu, wa dhurriyatina, na watoto wetu, qurrata a'yunin, kitulizo cha macho, kiburudisho cha macho, waj'alna lilmuttaqina imama, na tufanye sisi ni kiigizo chema kwa wacha Mungu. Tuwe ni kiigizo chema, usitufanye tukawa ni kiigizo kisichokuwa chema. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qurrata ayun, qurratu ayn ni nini? Hiya allati tudkhilu surura ala sahibiha, kiburudisho cha nyoyo ni kile kinaingiza furaha kwa yule mwenye kuwa nacho, ambapo hapa ajalie tuweze kupata wake. Ukimtazama, ukiishi naye nyumba moja, moyo wako unafurahi, unaingiwa na furaha. Sio ukimtazama au ukiishi naye moyo wako unaingia na ghadhabu na chuki na hasira. Kadhalika upate mtoto mwema, ambapo ukimtazama mtoto unaingia furaha katika moyo wako, anaingiza furaha katika moyo wako na macho yako yanaburudika kumtazama mtoto huyo mwema. Lianna al-abda as-saliha, fahamuni ya kwamba kwa sababu mja aliyekuwa mwema, ikiwa wewe ni mwema, la tukarru ain, jicho lako halitotulizana wala halitopata furaha wala moyo wako hautopata furaha, biwaladin alfasid, biwaladil fasid, kwa mtoto aliyekuwa muovu. Wewe unaonaje? Wewe ni ustadh, wewe ni sheikh, wewe ni mtu mwenye heshima katika mtaa, alafu watoto zako ni wavuta bangi. Unapowatazama wewe mtu mwema, jicho lako litafurahika na hali aliyokuwa nayo mtoto? Jicho lako litafurahika kwa hali aliyokuwa nayo mtoto wako? Jawabu ni la. Moyo wako utatulizana kwa hali aliyokuwa nayo mtoto? Jawabu ni hapana. Ndiyo maana waja wema waliotangulia wakamuomba Allah subhana awaruzuku kizazi chema. Unapoomba mtoto, jitahidi kuomba mtoto aliyekuwa mwema, sio kila mtoto, kwa sababu katika hasara ya mtoto asiyekuwa mwema haingizi furaha wala sio kiburudisho cha moyo wa yule mzazi. Kila mtu katika wazazi wanapenda wapate mtoto mwema, mtoto ambaye anaheshima katika jamii, ana maadili, si mwenye utovu wa nidhamu katika jamii, na wala si muhuni, wala sio msela mavi, wala sio mvuta bangi, wala sio wala wala wala.
Bali wanapenda apatikane na aonekanwe katika jamii ni mtoto mwenye adabu, wala sio mzinifu, sio mhuni, sio mtu ambaye anatapeli tapeli watu. Ikitokezea unapita mahala wewe mzazi, mtoto wako anasemwa vibaya kwamba yule ni tapeli, yule ni mwizi, moyo wako utatulizana, jicho lako litapata amani, litapata na raha? Jawabu ni hapana. Moyo utaingia na simanzi na huzuni. Kwa nini? Kwa sababu lianna al-abda as-saliha, kwa sababu mja mwema, la tukarru ainu biwaladi al-fasid, jicho lake halitulizani, hapati kiburudisho katika moyo kwa mtoto aliyekuwa muovu. Na hivyo hivyo tunasema kwa kuwanasihi wanafunzi, mwalimu hawezi akaridhika na moyo wake kutulizana kwa mwanafunzi asiyekuwa mwema. Ikiwa wewe ni muovu, fahamu ya kwamba hata wale walimu wanakuwa wanapata shida na ule uovu wako, kwa sababu sisi tunazilea nyoyo. Maustadhi, mashekhe wanalea nyoyo za watu na kuzielekeza katika mambo yaliyokuwa aslah, yana maslahi zaidi. Kwa hiyo tabia uliyokuwa nayo mbaya, fahamu ya kwamba hakuna mtu anaridhika tabia mbaya. Hata kama baba kwa mtoto wake, baba hapendi, lakini kwa sababu ameshatahiniwa na hilo, hana namna ya kufanya. Kwa hiyo tuna haja sisi kumwomba Allah subhanahu aturuzuku kizazi kilichokuwa chema, sio kuturuzuku watoto waliokuwa wema. Kisha akaendelea mtunzi, Allah amuhifadhi, akaendelea kusema faidatul waladi salih, faida ya mtoto mwema. Alwaladu salihu, mtoto mwema ambaye wewe mzazi ukimtazama mtoto huyu unafurahika. Lahu fawaid adida, mtoto huyu ana faida nyingi hazihesabiki, lakini tutataja baadhi katika hizo faida kutokana na muda tuliokuwa nao. Faida za mtoto mwema, ambapo hizi faida atakapozisikia mzazi au mlezi atatamani yeye apate mtoto aliyokuwa mwema. Kuna baadhi ya wazazi inafikia hatua namna anavyosumbua mtoto wake anatamani amuuze huyo mtoto. Kwa sababu gani iliyompelekea atamani hayo? Kwa sababu mtoto huyu sio mwema. Na siku zote ili upate mtoto mwema lazima aandaliwe. Hapatikani mtoto mwema kwa madai. Hapatikani mtoto mwema kwa kukaa nyumbani tu. Hapatikani mtoto mwema kwa kumnunulia TV ili asitoke ndani kwako. Hapatikani mtoto mwema kwa kumnunulia simu ili asiombe simu za watu. Hapatikani mtoto mwema kwa kumnunulia mavazi. Hapatikani mtoto mwema kwa kumsomesha elimu ya mazingira. Anapatikana mtoto mwema kwa kumsomesha sheria ya Allah tabaraka wa taala. Hapa tutakuja kuona mlango unaofuata, ujubu tarbiyati al-abnai ala salahi. Tukirudi katika kutazama faida za mtoto mwema, anasema mtunzi, faida ya kwanza, walwaladu salihu, na mtoto mwema, ni'matun min Allahi ta'ala, ni neema ambayo Allah amekutunuku wewe mzazi kutoka kwake yeye Allah Subhana. Fahamu ya kwamba ukijaliwa kupata mtoto aliyekuwa mwema, unaamrisha maamrisho, anakusikia, anasikiza maamrisho ulimwamrisha, unamkataza anasikia. Mshukuru Allah tabaraka wa taala. Wazazi wengi hawamshukuru Allah. Kama tulivyosema katika darasa zilizopita, shukurani imegawanyika sehemu tatu. Kuna kushukuru kwa moyo, na kuna kushukuru kwa vitendo, na kuna kushukuru kwa ulimi. Watu wengi, wa qalilun min ibadi ya shakur, ni wachache mno katika waja wangu wenye kunishukuru. Ni ipi shukurani ambayo waja wengi ni wachache kumshukuru Allah? Wanawachuoni wanasema shukurani ya kumshukuru Allah kupitia ulimi ni kusema pale unaponeemeshwa neema unasema alhamdulillah, umeitamka ile neema, umekuwa wewe ni mwenye kushukuru Allah kwa kupitia ulimi wako kwa kusema alhamdulillah. Umepewa mtoto mwema, sema alhamdulillah. Usiishie alhamdulillah, shukurani ya ulimi. Hamisha shukurani hiyo ipeleke katika shukurani aina ya pili, ni shukurani ya moyo, ambapo shukurani ya moyo wanachuoni wanasema inakuwa bi'tirafi, kwa kukiri kwamba hii neema niliyopewa inatoka kwa Allah subhanahu subhana, haitoki kwa ujanja wangu wala kwa elimu yangu wala kwa fulani wala alani, bali Allah subhana yeye ndiye ambaye amenitunuku na kunipatia hii neema. Hii ni aina ya pili ya shukurani. Lakini aina ya tatu ya shukurani ni kushukuru biljawarih, kwa viungo. Inakuwa kwa kumshukuru Allah kutekeleza suala la ibada, kuvishughulisha viungo vyako kuswali. Unaweka paji lako la uso chini ya juu ya ardhi kwa kumshukuru Allah subhana kwa kukuruzuku wewe mtoto mwema. Wa qalilun min ibadi yashkuru, ni wachache mno katika waja wenye kumshukuru Allah shukurani ya viungo. Ni wachache. Waislamu ni wengi, lakini hawaswali na wala hawahisi kama wanamkosea Allah subhana subhana. Ndio maana Allah subhana akasema wa qalilun min ibadi yashkur. Kwa hiyo katika moja ya faida ya mtoto aliyekuwa mwema ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha mata ibnu adama, anapokufa mwana wa Adamu, inqata'a amaluhu, matendo yake yote hukatika, illa min thalathin, isiyokuwa matendo ya aina tatu. Matendo ya aina hii ya aina hizi tatu yataendelea kumfikia mwanadamu huyo, yenyewe hayatokatika. Moja katika hayo matendo akasema Ar-Rasul, sadaqatin jariyat, sadaka yenye kuendelea, sadaka yenye kuendelea. Na hapa sadaka yenye kuendelea wanasema ni nyingi, sadaka ya kuendelea ni nyingi sana. Na katika moja ya sadaka yenye kuendelea ni wewe kutoa wakfu eneo ijengwe msikiti au ujengwe madrasa au uwanunulie, ay tashtari kutuban litulabi alilm, ukawanunulia vitabu wanaosoma elimu ya dini ya sheria, ukawatolea ada wale wanaosoma elimu hii ya dini ya Kiislamu, ukawasaidia Ni moja ya kuonesha hii ni sadaka. Sadaka yenye kuendelea. Akawa na kitabu, hiki kitabu amepewa na mtu fulani, maadamu anaendelea kukisoma, hii ni sadaka inayoendelea. Au ukachimba kisima cha maji watu wakanufaika, hii ni moja ya kuonesha sadaka yenye kuendelea, itaendelea kufika thawabu zake kwako wewe. Ar-Rasulu akasema au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu itanufaisha kwa elimu hiyo, elimu itakayoleta manufaa. Akawa mtu amesoma, alafu alivyosoma akaisomesha ile elimu, wewe uliomsomesha utapata malipo kutokana na yale anayosomesha. Na hapa utaona faida ya wale wanaofundisha dini ya Allah tabaraka wa taala, hawajapata hasara, wala si watu duni, wala si watu wenye kudharauliwa, bali wao wamejiwekezea kwa Allah subhanahu. Wewe ukijiwekezea mambo ya hapa, sisi tunajiwekezea mambo ya kule. Sasa na wewe kuwa katika wale ambao watawekeza kwa ajili ya baada yao kuishi hapa mgongo wa ardhi. Na wewe uliofundishwa ifanyie kazi ile elimu, itakuwa ni sadaka kwako na kwa yule aliyekufundisha. Elimu yenye kuleta manufaa, watu watanufaika kwa elimu uliyosoma. Au waladin salihin, mahalu shahidi ni hapa, au mtoto mwema yad'u lahu, rawahu Muslim. Au ukaacha wewe mtoto mwema atakaye kuombea. Karibuni watoto watano au zaidi ya watano au chini ya watano, lakini cha ajabu na kustaajabisha, maal asaf, hauna hata mtoto mmoja ambaye ni ustadhi au ni shekha au ni ustadha, ni ustadhi wa kike au ni ustadhi wa kiume au ni shekhe wa kiume au ni shekhe wa kike. Alafu wewe baadaye unataraji et ufanane na yule ambaye aliacha shekhe au ustadhi katika mgongo wa ardhi. Nyinyi watu wawili mko hamtokuwa sawa. Wewe mzazi ukifariki hauna ustadhi, na huyu mzazi atakayefariki akiwa na ustadhi hawatokuwa sawa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kivipi? Huyu aliacha ustadhi ataendelea kupata mema kula na kuendelea akhira. Wewe ambaye haujaacha ustadhi, yatakatika matendo yako, hautopata yule wa kuombea dua. Sasa tunakwambia bado hujafa, na kifo kipo muda wote kinakufuata. Chukua hatua. Wewe mtoto wewe Muislamu, kumsomesha mwanao kwa nini hutaki? Na kumsomesha sio miaka mitatu miwili, msomeshe katika daraja bitadaruj, kwa hatua hatua, kiasi ambacho aweze kupata faida, ajue dini yake, ajue Uislamu wake. Haya maisha ya kilimwengu haya yasikudanganyeni nyinyi Waislamu.